Au stendi tu wape pole hao wameumia, wamehangaika kama Sadiki Chizi na nani wamekalia. Kaibananga mikongo, wameibananga mikongo.
Usikute ule msemo wa kila mtu anachanganyikiwa kwa wakati wake umekufikia na wewe.
Hapana.
Ni Yanga ni nini?
Mimi inaniuma.
Ni dhahama.
Dhahma haijawahi kutokea.
Tuna muda sana toka tushuhudie goli 8 Yanga amefunga. Nafikiri mara mwisho ilikuwa ni Coastal Union nakumbuka. Labda kama hapo katikati tena Yanga alitembeza kigoli cha goli zaidi ya 8.
Bana.
Goli nyingi sana.
8 nyingi.
Mimi nilifunga kipindi cha kwanza kilivyoisha, nikajitahidi kuomba niangalie namna gani ambavyo haya mafuriko ya bahari yasiendelee kuwamwagikia stendi, lakini maombi yakashindikana.
Shughuli ikawa nzito.
Ni kama vile Azizi alikuwa anapingana na maombi yangu.
Ndio. Na kwa nini wamchezeshe Azizi? Yaani shida inaanzia hapo. Kwa nini wamchezeshe Azizi?
Wanasema sasa hivi awe mtoto awe yoyote, Yanga wanafunga buti.
Ndio. Bana, we kama unaona mabao 8 madogo yageuze kuwa chapati alafu unywe na chai.
Uweke na maharage pembeni.
Kama utatoboa chapati 8 basi mabao 8 madogo. Lakini kinachoniumiza Florence Lenatus, wamefungwa Stand United, wanaumia wengine.
Na mimi ndo maana nikaandika nikasema, magoli nani amenikumbusha zile 5 mwaka jana. Usiulize ni 5 zipi.
Tano wamepigwa wengi. Sasa angalia, zimetajwa 5 tu. Kuna watu watakuja.
Michael Miava ameshtuka kwanza.
Sasa zimetajwa 5. Michael Miava zinamhusu nini? Yaani 5 Yanga amewapa vichapo watu wengi.
Wetu wengi sana msimu uliopita.
Yaani hizi 8 zinatukumbusha vile vipigo vikubwa vya mabao 5-5. Sasa kwa nini Michael anashtuka?
5 zile.
Michael, timu yako haijatajwa, wewe unashtukia nini?
Swali. Tushangaza.
Nini unashtuka? Bana, Yanga wana hatari kaka.
Yanga wana balaa. Unajua ilipofika goli la 7 mimi nikashika kichwa nikasema, oh.
Kuna muda unakuja mpaka niko najiuliza hawa Yanga ama nyuki? Hawa Yanga ama nyuki? Muda wote namna hii, namna hii, namna hii.
Mi nafikiri labda stand, yani wange, unajua kama kungekuwa na nafasi ya mtu kutoa timu uwanjani ukiona umezidiwa.
Yes.
Wallahi stand sasa hivi wangekuwa wapo kwenye barabara wanarudi nyumbani kwao.
Unatoa, unatoa tu timu.
Wanarudi nyumbani kwao.
Unapigwaje namna hii? Wanapigwa wengine, wanaumia wengine.
Lakini kwa nini kocha wa Yanga afanye hivi? Si kuna wachezaji wengine?
Wako kina Nkane,
Nani kweli?
kina Shwaboi.
Na bado alikuwa anaendelea kuwasaka.
Umeona vizuri? Wachezaji kina Farid Musa hawakucheza mechi nyingi, wangepewa mwanzo mwisho hii.
Hapo unaweza kukuta kocha analalamika wamecheza chini ya kiwango. Alikuwa anataka 10.
Hiyo tena dhahama. Bana, ndivyo hivyo sasa tuko hapa studio, tusijisahau sana kupiga story, tukashindwa kuambia nini hasa ambacho tumewaandalia kubwa zaidi bwana Young Africans. Tumezungumza mara ya kwanza na Dominic Salamba baada ya kipigo hiki cha mabao 8-1, lakini nyakati hizi bwana tunaangalia uhatari na ubaya wa Young Africans kwa hizi timu ambazo zinakuja kichwa kichwa. Mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri. Kipigo cha paka aliyedokoa mboga ya mtoto ambaye yuko shule anatarajia akirudi asonge ugali. E bana we, mambo mazito kweli kweli. Inaitwa mama sitaki mazoea. E bana,
Mimi nakosa neno kusema Sisco.
mimi nasema nini? Kiwango cha Chama na Kiaziz
Yaani nadhani labda ingekuwa pia kuna nafasi nyingine basi hata benchi la ufundi lingeingia kushirikiana na wachezaji.
ni hatari.
Tungesema ziongezwe 10 zingine. We, ingekuwa balaa sana.
Kwani kuna shida gani mkiona mmewafunga wenzenu goli nyingi, mwaruhusu waingize hata wachezaji 15, nyinyi mcheze 11? Hata kama sheria hakuna, ili mradi yani kuwe tu na balance, yani mambo yawe sawa.
Wangeongeza idadi nyingine ya wachezaji. Unajua Sisco, sisi huwa tunazungumza sana. Mbaya zaidi kwenye ardhi yetu, ukiwasifia Yanga, baadhi ya mashabiki ambao wanatokea timu nyingine wanakuona kama vile haujui ambacho unakizungumza. Honestly, katika timu hatari kwa sasa hivi nchini Tanzania ni Young Africans.
Ni Young Africans, very sure.
Yaani ukijaa kwenye mfumo wao wanaweza kukufunga goli nyingi sana. Tofauti na kwamba Yanga ameshinda 8, lakini kuna goli nyingi sana pia amekosa.
Nachoumia na kujiuliza, Stand United chama la wana, umeelewa vizuri eh? Hawakuiba kodi za watu. Kuna watu wana kodi, wanaelewa namna ya kuepuka vipigo vikubwa. Umeelewa vizuri?
Kuna namna ya kumwepuka Young Africans.
Kuna namna ya kumwepuka.
Kwani hawakuelezwa namna ya nani au
Baada ya kumwepuka na nyinyi mnagombania kwenye kanuni.
utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho hawakupewa? Hawakupewa Stand United. Hawakupewa.
Kukagua uwanja. Young Africans walituzuia kukagua kwa wakati uwanja. Mna escape.
Walitakiwa kuchukua kwanza tuition afu ndo waingie uwanjani.
Hey. Bana,
Kuna matatizo yanaepukika. Matatizo ya kukutana na yani kuna matatizo yanaepukika duniani.
Kuna vitu naam
Moja tatizo ambalo linaepukika kwa sasa hivi ni kukutana na Young Africa.
ni Young Africans.
Kuna namna unaweza ukaliepuka kwa sababu sio kitu unashtukiza bwana Yanga wapi?
Yes.
Hapana.
Hapana.
Ni unaenda kucheza na Yanga lini?
Unapangiwa kabisa tarehe, siku fulani.
Tarehe 10 na fulani. Ah, ndio unacheza na Yanga.
Yes.
Ni matatizo unapaswa kuepuka.
Kuepuka. Tafuta namna nzuri una escape zako na wewe unang'ang'ania kanuni. Umeelewa vizuri eh? Unazishikilia kanuni namna hii.
Kanuni. Unatafuta na viongozi wenye nguvu nguvu wanakutia hamasa.
Baadaye ukiona inaegemea upande wako unawachia viongozi wenye kanuni zao. Umeelewa vizuri eh? Bwana, tutazame kiwango cha Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mabao mawili, kiwango bora, lakini mechi nyingi huwa anaanzia benchi. Hapa kuna nini cha kujifunza kwa huyu mwamba wa Lusaka kabla hatujamtazama Stefan Ki Aziz?
Yaani tukimzungumza Chama hawezi kwenda mbali sana na Stephane Aziz Ki. Labda ni falme mbili ambazo zinatofautiana sana.
Okay. Ndio.
Hapa sasa tunaingia tactically. Tuachane sasa na masuala ya si Yanga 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 ulivyokuwa unaimba.
Okay.
Young Africa ya Clatous Chota Chama ni talented player kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye yani kuna muda hata fitness yake isipokuwa vizuri sana, kuna kitu ambacho anaweza akakuofa zaidi uwanjani.
Yes.
Labda tu kwenye zile battle games ndo mara nyingi Clatous Chota Chama tumekuwa hatuoni impact yake kubwa sana. Ila akikutana na game ambazo anaweza kuziendo vizuri, basi unaweza ukamuenjoy Clatous Chota Chama.
Okay. Yeah.
Vitu vichache sana. Nafikiri kuna muda nilivizungumza nikasema ya kwanza, kitu cha kwanza ni tactical awareness.
Okay.
Chama anajua huu mpira kwa sasa napaswa nikisha upata nigawe, kwa sasa natakiwa kushuti, kwa sasa natakiwa nitoe pasi kwa mwenzangu. Huyo ndo Clatous Chota Chama.
Ndio. Ndio.
Lakini pia namna gani ambavyo unacheza ukiwa na pressure kubwa sana ya wapinzani ambao wanakuwa wamekuzunguka.
Yes.
Clatous Chota Chama ana hiyo ability.
Okay.
Lakini pia game vision ya kwamba unaona nini katika mchezo huu, si ndio? Nilikwambia asubuhi nikakwambia kwamba Cisco, mchezaji yoyote yule duniani huwa na mambo mawili kabla ya kupokea pasi. Ujue nini ambacho natakiwa kufanya nikishapokea mpira.
Ndio.
Nini impact ya mimi, nini impact ya kile ambacho nitakifanya baada ya kupokea mpira.
Swadakta.
Unamuona Clatous Chota Chama, maamuzi sahihi uwanjani, vitendo sahihi uwanjani. Hapa anaona anastahili kupiga chenga. Hapa anaona natakiwa nichukue mpira nimpe Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Hapa natakiwa ni try na mimi kupiga mashuti.
Yes.
Pengine leo tumemwenjoy zaidi Clatous Chota Chama, na hizi ndo game ambazo Chama unaweza ukamfaidi zaidi.
Yeah.
Tukija kwa Stephane Aziz Ki, yani huyu kuna namna hadi unashindwa namna gani ya kumuelezea Stephane Aziz Ki.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na ni moja jambo ambalo pengine linaweza likawaathiri Young Africans, na hapa viongozi wa Yanga wanatakiwa kuangalia namna gani ya kujipanga, namna ya kupata replacement ya Stephane Aziz Ki ikitokea akaondoka katika kikosi cha Young Africans.
Okay.
Mchezaji mmoja ambaye niliwahi kukwambia Cisco, runs zake, uwepo wake, unajua kuna yule mchezaji ambaye akiwepo tu uwanjani ni impact kwenye timu.
Very sure.
Unanielewa vizuri? Yaani uwepo wake tu uwanjani ni impact kwenye timu.
Vizuri kabisa kaka. Ni kweli.
Nakupa mfano mmoja.
Ndio.
Unaweza usiwe ufanani sana na Chama. Argentina na Messi. Yaani Messi anaweza akawepo uwanjani, hana impact yoyote uwanjani, anazunguka tu. Lakini uwepo wake tu ule, yani cover yake tu ya Messi uwanjani ni tishio kwa wapinzani. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Ronaldo na Ureno yake. Lamine Yamal na Barcelona. Anaweza akawepo tu afanye kitu chochote, lakini uwepo wake tu katika uwanja ni faida kwa timu. Stephane Aziz Ki napenda sana namna gani ambavyo anafanya maamuzi akiwa uwanjani.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa.
Ndio. Okay.
Niliwahi kukwambia kuwa kwenye timu yoyote lazima na uwe na yule mchezaji ambaye anajua kwa sasa hivi tumezidiwa. Hii timu napaswa niibebe mimi.
Ndio.
Nikishafika kwenye box natakiwa nifanye decisions ambazo zitaipa timu impact.
Sawa.
Angalia goli ambalo amelifunga, nafikiri ni goli la 7. Unaweza usiamini kama anaweza akafanya kile kitu nje ya 18. Kwa maana ya kwamba akiwa na mpira anawapa kazi defenders.
Ni kweli. Yes.
Kwanza kujiuliza. Kwenye mpira nilikwambia Cisco, yani hauhitaji zaidi ya sekunde 5 kujifikiria kwenye football.
Yeah.
Ukiwa uwanjani pale kwenye pitch. Ukishatumia zaidi ya sekunde 5 maana yake utafanya makosa kwenye maamuzi yako. Wakati Stefani ana mpira, unaona defenders wa Stand United ni kama wanajifikiria, tumfuate au atakuja huyu mtu. Anashoot, anaingia kambani. Angalia goli lingine ambalo alilifunga pembeni mwa uwanja. Ulihope kwenda kumuona defender yoyote ambaye ataenda kufanya marking pale. Hakutokea defender aina yoyote. Ni kama wanajiuliza kwamba tumfuate au tumwache.
Yeah.
Ndio hiyo inaitwa attracting, kwamba una attract defenders wakusogelee au wakuache. Wakikusogelea maana yake unajua nini ambacho nitafanya. Wasipokusogelea wanakupa maamuzi kichwani, fanya kitu fulani. Magoli mawili ambayo amefunga Stephane Aziz Ki ni mashuti ambayo kayapiga nje ya 18.
Yes.
Goli la nafikiri kwa ni goli la kwanza ambalo amefunga Stephane Aziz Ki. Watu wanaweza wakaliona kama goli lepesi sana, lakini katika 1v1 huwa inahitajika akili kubwa sana kujua huu mpira nikiupeleka mwelekeo huu golikipa anaweza akanifuata au asiweze kunifuata, kwa sababu golikipa naye ana skills Kwamba ukishakuwa kwenye 1v1 nini ambacho unapaswa kufanya.
Yeah. Yes. Yeah.
Pale ndo unaiona creative ya mchezaji mwenyewe Stephane Aziz Ki.
Bana, wakati tunazungumza juu ya Young Africans kutandika hawa Stand United mabao 8-1, nguvu kubwa tunaipata kupitia Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja, wakati sisi Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Tunakupa bati kwa ofa ambayo haijawahi kutokea, shilingi 21,500 pekee unapata bati yako nzuri tena original, na tunakupa warranty ya miaka 10. Hii haina kipengele, labda kipengele uje na chwewe tajiri, ndio labda wewe wabebe Stand United na wale wanaumia na hiki kipigo mkaja nyote mkaleta vipengele vyenu.
Na Stand United. Ndio uje na vipengele vya Stand United. Utawachokonoa kweli kweli.
Anapigwa stendi, anaumia mwingine, lo inaniuma, kapigwa.
Wewe ufurahishwi na hicho kitu.
Sasa stendi hawazungumzi, wanayezungumza ni wengine.
Of course.
Yanga amecheza na kibonde, Yanga ameokota dodo, Yanga amepiga bomu mochwari.
Hajacheza na kibonde.
Ya kujiuliza, wewe ulicheza na timu ya daraja hilo hilo, ulimfanya nini?
Nani sasa? Au tusifungue kodi?
Sasa tunazungumza tu kwenye haya mashindano, kwenye hizi hatua timu nyingi zimecheza na wewe ulicheza.
Tusifungue kodi.
Baada ya kucheza ulikutana na timu ya daraja,
La kwanza. Championship.
ulimpiga ngapi?
Kwanza alikupiga wewe, ukarudisha. Kaona maji anataka kuzidi hapo, kaanza kuingiza booster zako.
Kuzidi unga.
Ulivyoona matokeo yamekaa vizuri, basi ukamaliza mechi.
Hatari. Shughuli ikawa nzito.
Mwenzako first half chuma 4. Anaondoka anarudi, kocha anamwambia ndio mmefanya nini kile? Mbona mimi naona kama mko bila bila uwanjani.
Ndio. Bana Florence Renatus, tuishie hapa, mambo yasiwe mengi kweli kweli. Juzi tulisema Simba inakwenda fainali.
Nusu finali.
Inakwenda fainali Simba.
Finali.
Sasa Simba inakwenda fainali.
Finali.
Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Tulichambua jana. Unakumbuka comments tulizopata? Tukaambiwa labda nyinyi mvae jezi muingie.
Okay.
Sasa tunasubiri hizi za Young Africans.
Of course nusu finali ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania.
Yes.
Itapigwa neutral ground kwa maana ya kwamba sio KMC Complex, sio Meja Jenerali.
Yes.
Lakini pia nusu finali nyingine ni Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Sio Singida, sio KMC Complex. Utatafuta uwanja mwingine, ili ni muhimu kuambia.
Bana, tusubiri kuona. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru Waila Lika. Maasalam.